Hatimaye tena hapa wasema Queen's Throne na The Chosen One by the name ni Tekin Lavoko kutoka GC Production Jumparapuzani, au sio? Kama ilivyokaa, kama ilivyotoa, kama ilivyo kawaida. Hatimaye rasmi katika episodi ya 10 tu ya mzigo bomba sana wapa. Hii hapa picha siku ya kesho, panapo majaliwa, tutakwenda kumaliza kabisa yote, yani final episode itakuwa ni episode ya 11. Kwa hiyo kesho naomba tupeane sapoti nzima, lakini pia tuzidi kuombea na afya ili mambo yakae sawa zaidi. Kesho tunaenda kumaliza kabisa final episode ya mzigo bomba sana wapa wa Queen's Throne na The Chosen One, sauti ya babao, sauti ya kitasa, sauti ya mkojosoni, au sio? Hebu tuunganishe pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita ili kujua utamu wa vile vingi ambavyo vimejificha zaidi. Ah. Okay, tunaonga hapa. Basi binti baada ya kuweza kufika kwa Prince wa nne, lakini sasa upande wa pili kwa waziri kuna kitu ambacho alikiona hakijakaa sawa zaidi. Anasema naamini Songwo sio mtu ambaye alihusika na mauaji ya The King, ila ana mashaka zaidi juu ya yule mtu ambaye anaongoza masuala ya utabiri, huenda yeye ndo alihusika na kile kizaazaa zaidi. Lakini sasa katika meza ya mchezo upande wa pili sasa ambapo anapatikana Chifu Shamani huyo alikuwa akifanya ibada zake maalum zaidi, lakini kumbuka tayari kuna kikundi chake cha waumini kimeweza kupotea. Lakini sasa upande wa pili kwa Malkia akiwa anahitaji kuondoka usiku huu, huyo bibi alikuwa ni katika wakati fulani ambapo anahitaji kutengeneza nafasi ya kuwauza mara ya pili ndugu zake. Lakini sasa Prince wa nne tayari ameshaweza kukubaliana na ofa ya binti, hivyo sasa anahitaji kuondoka, japokuwa mke wake aliumia sana kwa kile ambacho kinatokea. Lakini sasa nani ambaye alikuwa anajali kwa wakati huu? Lakini sasa binti upande wa pili tu aliuliza nini ambacho kinaendelea kwa dadake. Anasema Mochi ndo mtu ambaye anamchukulia uangalizi sana dadako. Sasa anahitaji kumsoma ubibie kwa sababu saizi wana mashaka naye sana. Wala Mochi alikuwa anamwangalia sana. Lakini baadaye binti aliweza kuitambua hili swala. Anasema ungeenda kuungana na wenzetu kwenda kupakia mizigo na sio unambamba sana. Bibi alikuwa na target yake moja maalum sana. Sasa anahitaji kwenda upande wa pili ili akaweze kuwafungulia geti wale wanaitwa White Tigers Hunters waweze kuingia ndani na kuleta kizaazaa zaidi. Haisi cha kushangaza kule ambako anaenda alikutana na mdogo wake tu. Anaambia na maana muda wote ulikuwa unafanya yote haya, nani aliye nyuma ili ambalo unalifanya? Na kwa nini umefanya yote haya dadangu? Na maana leo umeingia kwenye 14 za dada jambazi. Binti analia kwa uchungu sana. Anasema nilikuwa nahitaji kurudisha kile ambacho kilikuwa changu. Anasema hata hivyo ulazimisha sana kutengeneza nafasi ya kuwa na mfalme, japokuwa kuwa na mapenzi yoyote kwa upande wako. Hilo nilitambua tu. Anasema ulichukua nafasi yangu kwa sababu mimi kama dadako nitakiwa niwe na mfalme, lakini leo itakuwa ni vema tu kama tutatengeneza safari ya mwisho kati ya mimi na wewe. Basi mishale acha iongee tu, kwa ambayo utampata sehemu mbaya, safari yake itakuwa imeishia hapo. Lakini kwa yule ambaye atakuwa amepatwa sehemu nzuri, labda ataendelea kusalia. Binti aliachia, lakini pia Queen naye aliachia. Naambia nikamzozo zaidi. Binti ilimkuta mbaya zaidi, alienda chini mazima. Naambia mdogo mtu amemaliza dadake kwa sababu ameshagundua huyu sio mtu mwema. Akiwa anatoka kuna kijakazi alishuhudia, lakini sasa nini angeweza kufanya? Kwa sababu Mtundo alikuwa anauza michezo kila wakati, mambo yanakuwa magumu katika safari. Bibi ameuliza kazi yake vyema zaidi. Basi upande wa pili kwa Prince wa tano huko anasema nini ambacho kinaendelea katika hii dunia? Mbona sielewi? Huyu ni Prince wa tano. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu wanamuita Baligodo. Mwamba ambaye ana kizaazaa zaidi na binti alimkataa huyu, kajua huyu ataharibu ufalme. Anasema hakika nimependeza sana, kuna sehemu nahitaji kuelekea, lakini sihitaji mlinzi yoyote, nahitaji kufika Goksang Palace, yaani makao makuu department kule ambako kakake ndo amekata moto. Chalia anahitaji kufika, wanamuita Baligili. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu anapimia ramani na kuangalia muunganiko, anagundua kuna watu watatu ambao Wakitengeneza muunganiko wa kile ambacho alikipanga bibie kitaweza kamilika zaidi. Anauliza kwa nini mpaka muda huu hajaweza kurejea Queen, na kama kuna kitu kitatokea kwa ajili ya usaliti ambao nafikiria utafanywa kwa familia yetu, mimi nitahakikisha na kumaliza waziri Yuan Pasol. Wewe waziri waga ongei sana tu, ni mtu wa mahesabu makali sana. Binti sasa upande wa pili anauliza tena kwamba dada yake ni wapi aliko, kama hajui kinachoendelea tu. Lakini sasa upande wa pili kwa Neom, hao wanaitwa White Tiger Hunters, wako katika mawindo yao, wasubiri tu wapate ishara ili waweze kushambulia. Lakini sasa bibi kumbe amesha change plan, wao wanapita mlango wa nyuma tu, anasema lazima tucheze michezo. Lakini sasa mtamu baada ya kupata taarifa kwamba Prince wa tatu anamjua kakake Bargili kuwa ni kizaazaa zaidi, anautaka ufalme, lakini sasa naye ilibidi aweke msimamo tu. Aliweza kutuma barua moja maalum sana, wanasema kwa chief priest, na huyo alionekana ni mtu ambaye anaweza akamlinda kwa wakati huo. Basi ujumbe uliweza kuufikia. Anasema yeye anachohitaji ni kuingia katika Paris kwa sababu ameshafanya ndoa ya makubaliano baina yake na Queen. Kwa hiyo anahitaji msaada kutoka kwako. Mama anasema ni zaidi ya miaka 30 Sabi alisha tabiri hiki kitu na hatimaye kimeweza kutimia. Hivyo hatuna sababu tu ya kutoa baraka zetu na kushukuru kwa nafasi ambayo tunaipata kwa utabiri ambao ulitabiriwa na Sabi. Sabi ni yule shamani wa mwanzo kabisa ambaye aliuawa. Lakini sasa upande wa pili wataalamu wakina Yuo Paso ambao binti anaamini watampatia msaada kama waziri, anasema yeye ataweza kuja kwa wakati sahihi zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa mtaalamu waziri anasema huyu priest sio lazima ataweza kumsaidia bibi aweze kuingia katika Paris. Huyu jamaa ana akili sana. Anasema hata kama ataingia, lakini mchezo wa kupambana na Bageli utaleta kizaazaa na machafuko katika ufalme. Hayo ni mahesabu ambayo anaiona Mnyaturu huyo mwamba kweli kweli. Anasema sasa nini ambacho anatakiwa kufanya kwa wakati huu? Anakumbuka kipindi hata alivyokuwa na watoto, binti ya kio yake ilikuwa kubwa sana, na hata hivyo kuna namna ambayo bibie alimpa mwongozo wa kile ambacho anatakiwa kufanya. Basi jamaa agundua ya kwamba Yuli Paso, Queen na Prince wanne pamoja na makabila matano kutoka Eastern Chief wao watakuja kutengeneza muunganiko ambao utazalisha New Johnson. Ahaha. Wajomba mpaka asubuhi. Sasa asubuhi wanaona kuna watu wanatoka katika lile eneo. Chap kwa haraka kwa jua anayetoka huyo atakuwa ni mama la mama Queen. Walifuata msafara ule kwa ajili ya kwenda kumaliza habari yote. Basi walikuwa wanawashambulia watu hao wakiwa na imani Malkia ndio yupo katika msafara, pasipo kujua kumbe wamepigwa changa la macho. Baada ya kumaliza kushambulia watu wote, ndipo tunakumbushwa nyuma kidogo ya kwamba binti aliweza kujitoa sadaka tu kwa ajili ya kumsaidia dada yake kwa wakati huo. Hivyo mchezo ulichezeshwa, wanaume ndo wagundua wamepigwa changa la macho. Wataalam kutoka White Tigers Hunter wakasema ngoja tu cross kwa mbele, kwa sababu hii misitu ni yetu, hakuna mtu atatoka katika hizi pande. Na bibi alijua tu watu hawa watawafuata, na kweli wajomba hawa hapa wamekuja kwa mbele zaidi kuleta kizaazaa zaidi. Hii hapa ni Queens Sloan na The Chosen One, Sauti ya Vocal, Sauti ya Fall DJ, tunazidi kusonga na jaramba, au sio? Basi binti akiwa anakimbia tu, wanaume walikuwa wameshatanda kwa nyuma, wanahitaji kummaliza Malkia, ikiwa ni oda kutoka kwa Bargili. Anasema sasa nini ambacho tutafanya? Huyu mkuu wa White Tigers Hunter anasema shambulia, mwambie pigwa mishale tu, hakuna mtu ambaye anatakiwa kustahili kuishi kati yao. Basi katika kimbia kimbia zao waweza kupishana na group la mishale, wasijue inatokea wapi. Lakini sasa walikuwa ni msaada katika perfect timing. Alikuwa ni mtaalamu wanamuita UN Parcel Prime Minister, huyo waziri mkuu mwenye akili nyingi zaidi, ndio amekuja kutoa msaada. Ndio anasema huwa wote, lakini sasa ni kwamba kama kibarua kimeungua tu, sababu tayari msaada kutoka katika Paris umeweza kufika katika ile eneo. Kwa hiyo ilikuwa ni kizaazaa zaidi, walishenyentwa ipasavyo. Sasa nguvu ilikuwa imeshapungua kwa White Tigers Hunters, na mtaalamu Mugon Kaamua acheze nao kidogo. Sasa ni mapambano kati ya jeshi la kifalme na hawa White Hunters, wakiwa wanahitaji kumpata binti, lakini jeshi limeshafika kwa ajili ya kutoa msaada kuhakikisha wanafika wakiwa salama zaidi, yaani kati ya Queen pamoja na huyu prince wa nne ambaye anasemekana ameweza kumuoa bibie, lakini binti alimuonesha tu mtu huyo kwamba sio mtoto wako tu, hataenda kumaliza. Alimchapa mishale mzee, mzee akatulia kugazabu zaidi. Lakini pia mtaalamu Mugori aliweza kumchukua mtaalamu kaka yake na kuweza kuingia naye. Mwanaume anajaribu kuvuta, lakini kwa sasa nguvu ni kwamba haipo. Yoyun yuko chini zaidi, anaamini mission imefeli zaidi. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hebu tukutane katika episodi ya 11 ambayo tuko ndo finali, panapo majaliwa tutakwenda kuanza tamthilia nyingi zaidi. Hii hapa ni sauti ya Tufalu DJ, sauti ya Mgojosoni, au sio? Kama kawa kama dawa kama kawaizo, acha burudani zizidi kusonga zaidi, tunapiga za kichwa tu. Kamsamida, usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwafikia watu wengi zaidi. Hii hapa tena.